Mungu ametoa mwongozo katika yote, mwongozo ambao waweza kumfanya kila binadamu apate furaha katika nafsi yake. Kwa mfano, tunapokuja katika masuala ya pombe, pombe sio mbaya, kwa sababu Mwenyezi Mungu ameshatoa mwongozo wake, kitu gani kiendelee, kitu gani kifanyike ili pombe ilete furaha kwa mtu, furaha ambayo Mwenyezi Mungu ameitaka iwepo katika mambo haya.
Kwa yenyewe.
Ukisoma Yoshua bin Sira sura ya 30 haya 28, kunywa pombe kwa wakati wake na kwa kiasi chake kwaleta furaha moyoni na raha rohoni. Maanake ni nini? Kiasi na wakati, mambo mawili hayo ndio Mungu anahitaji yatumike katika vilevi, katika kunywa pombe, ili mtu aweze kufurahia furaha ambayo Mwenyezi Mungu ameweka katika mambo haya, mambo ya pombe. Yoshua bin Sira sura ya 30 aya 28, kunywa pombe kwa wakati wake na kwa kiasi chake kwaleta furaha moyoni na raha.